Tutaongea tukiwa site, lakini tu lengo la ziara hii kwa ujumla tumekuwa tunatembelea miradi mbalimbali ya ujenzi kama dawa
Hizi
Nenda juu, nenda juu.
MRDT, dawa za malaria.
MRDT MRDT hatuna hapa.
za dawa za malaria.
Anui ya sita sita zinahitajika boksi 5.
Katavi. Aisee, pole sana.
Ni mamangu mzazi.
Dawa mmepata hapa hapa?
Tumepata.
Ah, mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na huduma mnazopewa?
Tunapewa huduma nzuri.
Kwa namna ya pekee namshukuru sana katibu tawala wetu wa mkoa wa Mwanza kwa ziara ya kipekee sana ambayo ameifanya leo katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Huko nyuma tulizoea ziara za kukagua miradi mikubwa ya majengo, lakini leo imekuwa ni ziara maalum ya kukagua hadi huduma zinazotolewa kwa mgonjwa. Kwa hiyo ni ziara ya pekee, ni ziara ya mfano ambayo tunafikiri itatutoa hapa tulipo na kutusogeza mbele zaidi. Katika ziara yake ametoa maelekezo mbalimbali katika maeneo ya huduma, lakini hata kwenye miradi ambayo ameikagua. Kwa niaba ya watumishi wote wa afya ndani ya mkoa wa Mwanza, tunachukua maelekezo yake kwa ajili ya kuyafanyia kazi, na kama alivyoahidi, ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6 maelekezo yake yote tutakuwa tumeyafanyia kazi na tutampitisha tena ili aweze kujiridhisha.
Tulikuwa tunatembelea Kwimba na tulikuwa tunatembea kama kwenye maeneo manne hivi. Eneo la kwanza tulikuwa tunakagua upatikanaji wa dawa, msururu mzima wa upatikanaji wa dawa, jinsi dawa zinavyopatikana zinaletwa, lakini jinsi ambavyo dawa zinasafirishwa kupelekwa kwenye kituo, jinsi dawa zinavyotoka kwenye kituo kwenda kwa mwananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunajiridhisha kama mwananchi anapata hizo dawa, zipo zinapatikana, na mpaka tulikuwa tunafika maeneo mengine tunawahoji wagonjwa, kwa kweli mnapata dawa, na tulikuwa tunafika na watoto tunahoji wale wenye watoto wachanga kama wanapata vyandarua, lakini tulikuwa tunaenda mpaka kwenye zile dawa za wenzetu ambao ni waathirika, tulikuwa tunaangalia kama zile dawa zinapatikana, na tulikuwa tunaenda pia kwenye store tunaangalia kama kweli hizo dawa zipo, zimeingiaje, zipo. Tumekutana na mapungufu mbalimbali kwenye eneo hilo, na mojawapo ya mapungufu tulikuwa tunaona takwimu zilizopo kwenye vitabu na takwimu zilizopo kwenye store zinatofautiana, haziwiani. Kwa hiyo eneo hilo tumeshalitolea maelekezo, lakini tumeelekeza pia watu wetu wakaguzi wa ndani wao wanapita angalau kwenye vituo vya afya viwili vitatu kwa mwezi, wanafanya ukaguzi wa kina. Lakini jambo la pili, tumetembelea miradi. Tumetembelea miradi ambayo ni ya WASH, ambao lakini hapa kwetu kwenye Kwimba tumejionea kuwa kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa miradi. Miradi imecheleweshwa kuanza na mko nyuma. Kwa hiyo tumehimizana kuweka mikakati ili kuweza kuiharakisha, na tumepeana deadline iwe mwezi huu kufikia tarehe 30 basi muwe mmekamilisha. Lakini vile vile tumekuja na kwenye kituo cha afya kama hiki cha Hungumalwa na tumejionea mnaendelea vizuri. Hapa nitapenda niwapongeze. Hapa Waswahili siku hizi wanaita mmeupiga mwingi. Mmeupiga mwingi majengo jinsi mnavyoyapeleka, lakini nimeona kuna ushirikiano mkubwa sana wa viongozi. Sio hapa tu, hata kwenye ile zahanati yenu ile nimeona ushirikiano mkubwa ambao sehemu zingine sikuuona. Na labda niwaombe tu viongozi wa halmashauri kuwa watakapokamilisha msicheleweshe tena kuleta huduma za afya kama dawa
Hizi
Nenda juu, nenda juu.
MRDT, dawa za malaria.
MRDT MRDT hatuna hapa.
za dawa za malaria.
Mwarabitia katuni.
Mnapeleka nani?
Nenda kule nani maabara.
Huko maabara.
Huduma niliyoipata hapa, yaani jinsi walivyonipokea, walinipokea vizuri. Nilikuja kujifungua, baada ya kujifungua, nilipojifungua, baada ya kuja hapa kuja kupata chanjo, wakawa wamenipokea vizuri. Kwa upande wangu mimi nazungumzia zipo vizuri, yaani wanajali, wanajali.
Kwa sababu unajua mama mjamzito anapaswa apewe uangalizi maalum.
Kwanza kabisa naipongeza serikali ya awamu ya 6 ambayo ni ya Mama Samia. Huu mradi Kwa Wanaisunga, nisemee kwa Wanaisunga wote tumeupokea vizuri, sana sana kwa akina mama. Sisi ndio tunaohangaika wakati tupo wajawazito, tukijifungua. Tulikuwa tunatembea kutoka hapa labda mpaka Sumve, ni mwendo mrefu. Hapo tulikuwa tunapoteza watoto wetu, hata wakina mama wajawazito, pengine mpaka Koromije. Huu mradi kwa sasa hivi upo karibu kuisha, na tunategemea uishe ili huduma iwe karibu.